Wanasema ukiona kijiji ambacho hakipo kwenye ramani, usisimame. Mimi nilisimama na sasa dunia yangu imetoweka. Niliingia kijiji cha Tabora Giza kutafuta maji, lakini nikajikuta nimeingia kwenye mwaka 1974 wakati saa yangu ya kidijitali inasoma 2026. Kila mtu alikuwa ananitazama kwa jicho la njaa. Majengo yalionekana mapya lakini yenye harufu ya udongo wa kaburi. Ghafla, mzee mmoja mwenye macho ya kijivu alinivuta pembeni na kunong'ona, "Usitazame kioo chochote hapa, ukijiona hautatoka."
The seasons have turned against us since you arrived. You must leave before the mist claims us all. You must leave before the mist claims us all.
Kwa bahati mbaya, nilipita pembeni ya pipa la maji na kutupa jicho. Kwenye taswira ya maji, sikuwa mimi, niliona mifupa inayovaa nguo zangu. Nilipoinua kichwa, kijiji chote kilikuwa kimebadilika. Majengo yote yakawa yamebomoka na kuanza kufutika kama moshi mbele ya macho yangu. "Joshua," sauti ya mama yangu aliyekufa miaka 10 iliyopita iliniita kutoka ndani ya nyumba inayopotea. "Ingia ndani haraka, giza linakuja." Nilipopiga hatua moja kuelekea kwake, ardhi ilipasuka chini ya miguu yangu. Je, Joshua ameingia kwenye mtego wa kuzimu au ni mama yake kweli?
Nilidhani mama ananiokoa, lakini nilipogusa mkono wake ulikuwa na baridi kama barafu na ngozi yake ilibakia mkononi. Kile hakikuwa kiumbe hai, alikuwa ni mlinzi wa lango la kijiji, na sasa amenifungia ndani ya nyumba ambayo haina mlango wa kutokea. Ndani ya chumba kile kulikuwa na meza iliyopambwa kwa vyakula vibovu vilivyokuwa na funza, lakini harufu yake ilikuwa inavutia kama karamu ya mfalme. Ghafla, ukutani kuliibuka maandishi ya damu: kula ubaki au kataa upotee. Joshua alikumbuka onyo la mzee wa misimu mitano, usile kitu chochote cha rangi nyekundu.
You must leave before the mist claims us all. You must leave before the mist claims us all.
Joshua alijaribu kufumba macho, lakini sauti ya mama yake ilianza kumlilia chini ya sakafu. "Joshua, nina njaa, nile mimi ili uishi." Alipotazama chini, aliona tundu dogo la kioo sakafuni. Alisahau sheria. Alitazama kioo kile na kumwona yule mzee wa misimu mitano akimshika koo Joshua, yule wa kwenye kioo. Ghafla, taswira kwenye kioo ilianza kutoa moshi mzito uliomzunguka Joshua na kumfanya asione chochote isipokuwa giza nene lililojaa minong'ono ya siri. Alipojaribu kupiga hatua, ardhi iligeuka kuwa maji na kuanza kummeza, huku mwanga wa ajabu ukitokea mbali kidogo, ukionyesha njia mpya. Je, mwanga huo ni mlango wa kutokea au ni mtego mwingine wa kijiji? Joshua ataishia wapi?
Nilizinduka nikiwa katikati ya uwanja wa kijiji, lakini kila mtu alikuwa anatembea kinyumenyume kuelekea kwenye saa kubwa ya mbao. Mzee wa misimu mitano alikuwa amesimama juu ya mnara akigeuza mishale ya saa kwa mkono wake uliokuwa na damu. Alikuwa anarudisha muda nyuma. Nilijitazama mikono yangu, ngozi yangu ilianza kuwa laini na ndogo, nilikuwa narudi kuwa mtoto. Kijiji kilikuwa kinanyonya umri wangu ili chenyewe kiendelee kuishi. Nilijaribu kukimbia, lakini kila hatua niliyopiga mbele, nguvu fulani ilinivuta kurudi nyuma. "Usishindane na muda," sauti ya mzee wa misimu mitano ilivuma kichwani mwangu. Ghafla saa ilisimama. Kimya kizito kilitawala. Wale wanakijiji wote waligeuka kwa pamoja na kunionyesha kidole. Nyuso zao zilikuwa hazina macho, bali matundu meusi. "Wewe ndiye msimu wa sita," walisema kwa sauti moja. Nilielewa sasa. Mzee wa misimu mitano alihitaji mrithi ili aweze kufa. Alikuwa ananitega nishike ile saa. Nilikimbilia kwenye kuta za kijiji kujaribu kutokea, lakini nikaona kitu cha ajabu. Nje ya kijiji kulikuwa na Joshua mwingine akiwa amesimama akinitazama kwa huzuni. "Usitoke," yule Joshua wa nje alipiga kelele. "Ukitoka sasa utakuwa mzee wa miaka 100 ndani ya sekunde moja."
Ghafla mkono wa chuma ulinishika bega langu. Joshua yupi ni wa kweli na nini kitatokea akigusa mpaka wa kijiji? Comment muda sasa hivi. Nilimtazama Joshua aliyekuwa nje ya kijiji, kisha nikatazama mikono yangu. Niligundua mimi ndiye kivuli na yeye ndiye binadamu kamili. Mzee wa misimu mitano alinitazama na kucheka. Kiwa mgeni anayeingia hapa anapasuliwa vipande viwili. Roho inabaki kuwa mtumwa na mwili unarudi duniani bila kumbukumbu. Joshua wa nje alianza kugeuka na kuondoka. Nilitaka kupiga kelele, lakini sauti yangu ilikuwa kama upepo. Nilianza kufutika kuanzia miguuni. Kuna njia moja tu ya kuungana, mzee alinong'ona. Lazima umuue yule Joshua wa nje kabla hajavuka mto wa mpaka, la sivyo utabaki hapa milele. Mzee alinikabidhi kisu kilichotengenezwa kwa mfupa wa binadamu. Rushia kisu hiki kwenye kivuli chake, aliniamuru. Nilirushia kwa nguvu zangu zote kuelekea nje ya kuta za kijiji. Lakini kisu hakikumpata Joshua wa nje. Kilipenya kwenye moyo wa mzee wa misimu mitano ambaye ghafla alikuwa amesimama mbele yangu. Asante kijana, mzee alikohoa damu nyeusi. Sasa laana ni yako. Wewe sasa ndiye mlinzi mpya wa Tabora Giza. Ghafla nilisikia sauti ya watu wengi wakigonga mlango wa kijiji, tufungulie, tumechoka. Walikuwa ni wageni wapya waliopotea. Je, Joshua atakubali kuwa mchawi mpya wa kijiji hiki au atafanya nini kuwazuia wageni hao? Comment laana sasa hivi. Nilishika kile kisu cha mfupa na ghafla kumbukumbu za miaka 500 zikaingia kichwani mwangu. Mimi si Joshua tena, mimi ni mfungwa wa muda. Wageni waliokuwa wakigonga mlango hawakuwa binadamu. Walikuwa ni mizimu ya watu walioingia kijijini hapa tangu miaka ya 1800 wakidai miili yao iliyoibiwa. Nilihisi kiu ya ajabu, kiu ambayo haitulii kwa maji bali kwa umri wa viumbe hai. Nilimtazama Joshua wa nje ambaye alikuwa bado ameganda mtoni akikaribia kuvuka. Ukiacha avuke mto, utatoweka kama moshi. Sauti ya mzee aliyekufa ilinong'ona hewani. Ili uishi, lazima mmoja wenu afe kabisa. Nilikimbia kuelekea mtoni, lakini nilipofika mpakani, sikutupa kisu kwa Joshua wa nje. Nilikigeuza kisu kile na kukichomeka kwenye ardhi ya kijiji, moyo wa laana yenyewe. Kijiji kilianza kupiga kelele, sio kelele za watu, bali kelele za miti na nyumba zilizokuwa zikimezwa na ardhi. Niliona Joshua wa nje akianza kufutika pia. Ulichofanya ni makosa. Sauti ya Joshua wa nje ilisikika ikiwa karibu sana. Niligeuka na kuona uso wake ukiwa umepasuka, ukionyesha mashimo ya giza ndani. Sasa sote hatuna mahali pa kwenda. Giza lilifunika sote na nilisikia mlio wa saa ya kidijitali. Beep, beep, beep. Nilikurupuka kitandani nikiwa nimejaa jasho, lakini nilipotazama kiganjani nilikuwa nimeshika kile kisu cha mfupa. Je, kila kitu kilikuwa ndoto au Joshua ameleta laana ya kijiji kwenye ulimwengu wetu?
Niliamuka chumbani kwangu mjini nikidhani ni ndoto, lakini kisu cha mfupa mkononi mwangu kilikuwa bado kina damu mbichi ya yule mzee wa misimu mitano. Nilipojitazama kwenye kioo cha kabati langu, sikuwa peke yangu. Kijiji kizima cha Tabora Giza kilikuwa nyuma yangu, ndani ya kioo, kikisubiri nitoke nje. Simu yangu ilianza kuita, lilikuwa ni jina la mama yangu, yule aliyekufa miaka 10 iliyopita. Nilipokea na sauti ya mzee wa misimu mitano ikasema, mlango haujafungwa, umehamishiwa. Nilikimbia kuelekea mlangoni ili kutoka nje, lakini kila mlango nilioufungua haukunipeleka sebuleni, ulikuwa unanirudisha katikati ya kile kijiji kilichopotea. Nilikutana na Joshua wa pili, yule aliyekuwa nje ya kijiji. Alinitazama na kutabasamu tabasamu la kutisha. Ulichoma moyo wa kijiji, alisema, lakini kijiji sasa hivi kiko ndani yako. Wewe ndiye Tabora Giza sasa. Ghafla mwili wangu ulianza kupasuka. Niliona watu wa mjini, majirani zangu, wakitembea kinyume nyume kuelekea kwangu. Mimi ndiye nimekuwa saa mpya ya kijiji hiki. Mzunguko umekamilika, nilisema kwa sauti ya kizee. Nilivuta mshale wa saa na kuuvunja.
Kijiji, msitu na mimi mwenyewe tukatoweka kwenye weusi uliomeza kila kitu milele. Hakuna aliyebaki kusimulia, hakuna kijiji kilichobaki kupotea. Giza limekula kumbukumbu zote. Hapa ndipo mwisho wa Siri ya Kijiji Kinachopotea kila baada ya miaka 50. Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo. Usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ajili ya simulizi nyingine mpya kabisa.